Na wanachama waanzilishi 18 pamoja na wanachama wengine ambao wamejiunga baada ya kuanzishwa. Hivyo mpaka sasa wako wanachama 43, lakini bado watu wanaendelea kuchukua fomu za kujiunga. Shabaha na madhumuni ya UWAGO, moja ni kuwaunganisha wakulima wa parachichi wawe na sauti moja. Pili ni kuwezesha wakulima wa Usambara kupata huduma za ugani. Tatu ni kutafuta soko la pamoja la zao la parachichi na kulinda bei ya mkulima. Nne ni kuanzisha vitalu vya mbegu bora ya parachichi kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, hivyo kumwezesha mkulima kupata soko kwa aina ya parachichi, hivyo kusaidia serikali katika upatikanaji wa ajira kupitia kilimo na viwanda vya usindikaji. Hapa ndipo ambapo tulikuwa tumefikia kwa mwendo wetu ule tunaoenda wa taratibu wenye maelezo, lakini kwa haraka haraka nimekwenda hadi kufikia hapa. Sasa hii ya sita ndio nilikuwa ninazungumza kwamba kuhamasisha wakulima vijana. Developing the UWAGO strategic plan, yani kuandaa sasa ile strategic plan, mpango mkakati wa UWAGO ambayo itafanyika mwezi Disemba 2024. Wahusika ni Board of Directors. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kutoa taarifa hiyo fupi, basi sasa niweze kuchukua fursa hii kumkaribisha kwanza mkurugenzi wa Bumbuli kabla ya kumkaribisha mtaalamu aweze kuzungumza na sisi na hatimaye tukukaribishe uweze kutoa hotuba yako na kutuzindulia.
Kama taasisi ya utafiti wa kilimo kuambia wakulima wa Bumbuli na Lushoto kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mheshimiwa wetu Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ilitenga fedha kwa mwaka wa fedha uliopita kwa ajili ya uzalishaji miche ya parachichi kupitia vituo vya utafiti wa kilimo ikiwemo TARI Tengeru, TARI Uyole, TARI Kifyulilo na TARI Maluku. Wakulima wenye mawazo kama waliokuwa nayo wananchi wa Bumbuli na Lushoto waliokana kufikiria kuanzisha chama hichi hapa ili waweze sasa wakae pamoja na kuwafikia wakulima wote wa parachichi wanaowazunguka. Nasi kama TARI, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kilimo Tanzania TARI, ameelekeza watafiti watafika hapa na sio kufika hapa tu, tutaweka kambi kwa ajili ya kusaidizana na chama hichi ili waweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Lengo kuu ni kufikia mwezi wa 3 2025 chama hichi kiwe kimezalisha miche 300,000, miche bora ya parachichi, ili kukidhi sasa haya mahitaji wanayopanga kuyafikia, kwa sababu huwezi ukapanga kuwa na matunda ya parachichi bila kuwa na miche bora ya parachichi.
Furahi sana kwa ajili ya uzinduzi wa shirika hili. Sasa hivi Wizara ya Kilimo ina dhana moja ambayo imetuagiza tusambaze, inaitwa Shape Approach. Mkulima asiingie shambani kabla ya kujua hali ya soko ni nini. Kwa hiyo katika malengo yenu nimeona kitu kikubwa mnachoongelea ni soko. Ni kweli unaenda kulima parachichi, unaenda ukishalima unaenda kuuza wapi? Kwa hiyo namshukuru sana Bwana David. Halmashauri tulikuwa na miradi ya kilimo, mradi ambao tulikuwa na wa Japani inaitwa JICA. Hao watu walituachia dhana moja inaitwa anzia sokoni malizia shambani kwa kipato zaidi. Kwa hiyo sisi tunalima mazao lakini hatujui wapi tutauza. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni kwamba hata kama tutalima hii parachichi, umesema mtalima kuna aina mbili za parachichi, tena tuseme tatu. Kuna ya kienyeji, kuna fuete, kuna asi. Sasa mtakapoingia ubia au contract na mtu huyo anaenda kununua, awe ni wa nje, awe ni Mkenya, awe nani, atakuuliza nyie mnazalisha parachichi gani?
Inawezekana nyinyi mnazalisha fwete, lakini yeye anataka hasi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ndo maana mkurugenzi akasema tutafute kile kitu chenye bei kubwa, lengo ni kututoa kwenye umaskini. Kwa hiyo sasa hapo kama ni hasi kweli watu waingie shambani walime hasi. Hasi aje? Watu wengi wananunua hasi, mwingine anasema mimi nataka ambayo haijakomaa. Wewe unaiacha inakomaa, hata ichukua. Kwa hiyo tujue kwanza hali ya soko. Na ningeshauri huyo mnunuzi, yani tuendelee kuuliza masoko mbalimbali nje, wapi, hata kama ni ndani. Huyo mnunuzi mkishampata, mnamleta, mnaongea naye. Wewe utataka parachichi mwezi wa ngapi? Sawa? Ili tujue tunazalisha parachichi. Sawa, parachichi ni zao la kudumu, lakini tujue kuwa tunazalisha labda ni mwezi wa 5. Je, kama ni mwezi wa 5 utachukua kwa bei shingapi? Utataka tani ngapi kwa siku? Hivyo vyote vinatakiwa mviingize kwenye strategic plan. Kiasi tuseme tani kwa siku. Kwa ndo maana mkasema kuwa mnataka kwanza mfanye research, mjue kila mtu au kila mwanachama ana miti kiasi gani. Mabadiliko ya hali ya hewa, kuna ugonjwa fulani unashambulia maparachichi. Wakenya wengi sasa hivi hawajachukua kwa sababu yanakuwa rejected. Tumeelewana? Kwa hiyo hivyo vitu kuna mnatakiwa mviingize kwenye strategic plan, mnunue mitego ya kutega kwa ajili ya kuepuka hao wadudu. Kuna nondo wa parachichi. Kila mtego 10,000. Vyote hivyo mnatakiwa mviingize ili parachichi yetu hata kama inaenda nje iwe bora.
Kama nilivyokwisha kuongea kwamba moja ya ajenda kuu ambayo aliongea mkuu wetu wakati anafika, Mheshimiwa DC, alikuwa ameongea ajenda ya kilimo kwamba ni moja ya kitu kikubwa sana ambacho yeye anakiangalia na kuonyesha kwamba aliweka msisitizo. Nakumbuka mwanzoni mwa mwezi wa 7 kama sio wa 6 aliita wadau wote wa kilimo. Wadau wote wa kilimo tulikaa, tulienda pale halmashauri ya Lushoto, tulizungumza, kila watu walizungumza kwenye idara, kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo kwenye kupitia hili swala la masoko, na bahati nzuri nimesema DC wetu kidogo mjanja mjanja, huyu DC wetu ni mjanja mjanja, kimsingi kwenye hili nalo pia atatusaidia sana kwa hali ambayo mimi namfahamu, na kwa hali hii ina maana pia baada ya kikao hichi nitampa mrejesho kadri jinsi vile ambavyo tumetoa hapa maelezo, lakini nitamweleza hali halisi kwamba pamoja na yote asasi yetu tumeizindua, lakini moja ya kitu ambacho wanajaribu kukiangalia mbali ni swala la masoko kama afisa kilimo alivyozungumza. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa wilaya nayo iweke miundombinu, kama ilikuwa haijaweka sasa iweke miundombinu, maana kuna huyu mtoto ambaye atahitaji sasa akue, kwa maana kwamba atafutiwe mazingira ili aweze kufika kwenye malengo au kufika kwenye target ambayo waanzilishi wake wameikusudia. Kwa hiyo mimi niseme tu kupitia hili kwamba nitalifikisha sehemu husika kama jinsi ambavyo tumezungumza mwenyekiti, na imani kwa mkuu wetu litapatiwa ufumbuzi au litawekewa sawa mazingira yake, kwa sababu bado ndio tuko mwanzo. Kwa sababu tuko mwanzo kabisa wa project yetu, mwanzo kabisa wa hili jambo letu. Nafikiri mpaka tukifikia wakati tutakuwa tayari tushatengeneza mazingira rafiki ambayo yatatuwezesha sisi kupata kile ambacho tunakitarajia. Sisi hii kama nilivyokwisha kusema kwamba ikaendelee kuangaza na kuonyesha njia juu ya bidhaa zetu ambazo zinatokana na parachichi, kwa sababu kwa sasa tunayo hiyo changamoto ya masoko, lakini naamini kama Mungu ataendelea kuisimamia na mimi naamini ataisimamia, inaweza ikawa ni moja ya kimbilio la watu wengi. Kwa sababu watu mkikaa kwa pamoja mkapanga kitu mnachotaka kukifanya, mnachotaka kuelekea, ina maana hakuna yoyote ambaye anaweza kuwayumbisha. Kwa sisi tuliopo tutengeneze mazingira rafiki na tuonyeshe kweli tuko mlengo huo ambao tunahitaji tufikie, ili wale wengine wa nje waingie, tuwe na umoja ambao ni imara, umoja ambao wenye tija, ambao utawapa fursa watu wengine waone kwamba kuna umuhimu, na mtu akiwa nje ajutie. Yaani kuna ile hali kwamba kitu fulani kinafanya vizuri hadi wewe uliokuwa nje Unasema yani kwa nini mimi? Sijui tunaelewana eh? Basi mimi naendelea kuwaombea juu ya hilo na niseme nashukuru sana.
Jina naitwa Lightness Simon Kipingu. Siku ya leo ni siku ya furaha kwetu kwa sababu taasisi ya UWAGO imetuweka kwenye kiwango ambacho tulikuwa hatujui. Tulikuwa tunazalisha maparachichi lakini aina ambayo si yenye kiwango. Kwa hiyo leo tumeona kwamba na elimu pia tumeipata, na vijana pia watakuwa na hatua, kwa sababu hakuna malengo ya kijana kwamba baadaye atakuwa vipi. Lakini kwa mtazamo wa leo kupitia taasisi ya UWAGO wamepata nafasi ya kujiendeleza, kwamba kijana akiwa na shamba la maparachichi atakuwa na fursa ya kazi, ni ajira, kwamba katika ajira nyingine na hii pia hata kama itamchukua kwa miaka 5 kabla ya uvunaji, lakini anategemea baadaye atakuwa ni mtu mkubwa, atakuwa amejiimarisha, hatapata changamoto hata katika maisha, kwa sababu atakuwa na kitu cha kutegemea, kwamba ana kazi maalum, kwamba kuna msimu wa kuvuna, kuna msimu wa kufanya mambo mengine, lakini huu msimu wa kuvuna atakuwa anajifaidisha kwa maendeleo. Kwa hiyo kwa vijana na wakulima wengine tumepata hatua na tumepata elimu zaidi ya kujua kwamba taasisi ya UWAGO inatutoa mahali kutupeleka mahali pengine kwa sababu ya mafanikio ya baadaye. Kwa hiyo tunashukuru kwa uongozi kwamba umetufahamisha na kutuelimisha na kutuinua kiuchumi. Ninaamini kwamba kwa miaka ijayo hatutakuwa kama tulivyo. Mimi mwenyewe nimefurahi kwamba kama nimepata ajira, kama sio mimi ni mwanangu, kama sio mwanangu ni mjukuu. Kwa hiyo ni kitu endelevu, hakitaishia hapa, kitaendelea na baadaye zaidi.